Dr. Abubakari hapa, tuko kwenye mwendelezo wa sehemu ya tatu wa tatizo hili la PID. Tuliangalia sehemu ya kwanza, pia tukaja tukaangalia sehemu ya pili. Leo tunaangalia sehemu ya tatu, na kwenye sehemu ya tatu nilikwambia ndugu yangu, tutaangalia madhara gani ambayo unayapata, lakini na namna gani uweze kufanya kuepukana na tatizo hili la PID. Katika madhara ndugu yangu ambayo unaweza ukayapata ukikaa na tatizo la PID, yani pelvic inflammatory disease kwa muda mrefu. Kwanza kabisa mirija ile ya uzazi, yani fallopian tubes zitaziba, kwa sababu ule uchafu ambao mtu anaupata kama maziwa mgando kwenye sehemu zake za siri, kwenye uke, unakuwepo mpaka kule ndani, kwa sababu yale ni matokeo ya uharibifu. Ule uharibifu wa bakteria au pamoja na fungus unaofanyika kule ndani kwenye viungo vya uzazi, yani kwenye via vya uzazi, ndio tunasema end products, yani mazao yake ndio yanatoka kama ule uchafu ule mzito kama maziwa mgando. Sasa mwingine unakuwa una mpaka kule ndani kwenye mirija, yani kwenye fallopian tubes. Kwa hiyo ule uchafu utazidi mpaka kule, kwa sababu wataharibu kule ndani Ule uchafu utazidi, alafu itaganda hivi, kwa hiyo nafasi kule itaziba. Kwa hiyo mirija ya uzazi itaziba ndugu yangu, katika madhara ambayo utayapata. Lakini pia utashindwa kupata ujauzito, kwa sababu mirija ikiziba, mayai yatashindwa kupita kukutana na nini, na yai na mbegu ya kiume ili kupata nini, ujauzito. Kwa hiyo katika madhara mirija itaziba, lakini vile vile utashindwa kupata ujauzito. Na ikitokea umepata ujauzito, kunakuwa na uwezekano mkubwa mimba ikatunga nje ya kizazi, yani mimba inaenda kutunga kwenye mirija, yani kwenye fallopian tubes ambayo tunaita ectopic pregnancy. Na mimba ikitunga kwenye mrija haina jinsi, haiwezi ikakua hiyo, na ikikua lazima ule mrija utapasuka, kwa hiyo ile mimba tu itaharibiwa ili isikuletee shida. Lakini katika madhara mengine ambayo unaweza ukayapata ni kwamba tunasema wale bakteria sasa watakuja mpaka kwenye matabaka ya ngozi ambayo yanafunika kwenye tumbo, yani kwenye peritoneum, inaenda inasababisha kitu kinaitwa peritonitis. Hapa ndio unamkuta mwanamke huyu anapata maumivu makali ya tumbo. Maumivu yanakuwa hayaelezeki mpaka wengine wanashindwa kutembea wala kusimama, kwa sababu maumivu ya tumbo yatakuwa ni makali mno. Lakini katika madhara mengine ambayo unaweza ukayapata ni yale majipu ambayo yanatokea ndani kwa ndani, aidha kwenye viungo vya uzazi, yani kwenye via vya uzazi au kwenye nyonga kushuka chini, manake ni mitaa yote hii ya nyonga, kwenye pelvic unaweza ukapata majipu kule, tunasema pelvic abscess. Lakini vile vile katika madhara mengine ambayo unaweza ukayapata ndugu yangu, tunasema wale bakteria wanaweza wakaingia kwenye damu wakapelekwa sehemu mbalimbali sasa za mwili. Kwa hiyo inaenda inapelekea kitu kinaitwa septicemia au bacteremia. Ndio unamkuta hapa mtu anapata mwili unakuwa unachemka sana, kichwa kinauma, mwili unachemka, homa. Ni kwa sababu wanakuwa tayari wamepita kwenye damu, wanaenda sehemu zingine za mwili. Naam, kwa hayo ni katika madhara ambayo unaweza ukayapata kama ukikaa na tatizo la PID kwa muda mrefu. Naam, sasa njia zipi ufanye ili uweze kuepukana na matatizo hayo? Tunasema namba moja, mwanamke jitahidi sana usipende kutoa mimba, kwa sababu tuliona katika sababu ni kutoa mimba. Kwa hiyo ukitoa mimba ndio unaweza ukapata PID. Kwa hiyo tuepukane na kutoa mimba. Naam, kwa sababu mimba ikitoka mazingira yanaharibika, vile vimelea vya magonjwa vitazaliana, unapata PID. Lakini kingine cha kufanya ndugu yangu, tunatakiwa mwanamke hakikisha kama unakwenda kuweka njia ya uzazi wa mpango hasa ile ya kitanzi, hakikisha unakwenda kwa wataalamu, sio wengine wanawekeana huko kienyeji yenyeji kwenye maduka huko na nini, sio nzuri ndugu yangu. Hakikisha kama unaweka kile kitanzi, nenda kwa wataalamu ili usafi uzingatiwe, usipate madhara. Lakini vile vile tunasema ndugu yangu, hakikisha unabaki njia kuu, baki na mpenzi mmoja. Tuliona wanawake wengi ambao wanashiriki mapenzi, ngono, tendo la ndoa na mwanaume zaidi ya mmoja wako kwenye hatari ya kupata PID. Kwa hiyo baki njia kuu ndugu yangu, baki na mpenzi mmoja, kuwa mwaminifu tunasema. Naam, lakini vile vile katika mambo mengine hakikisha ndugu yangu unazingatia usafi. Wanawake ni wasafi sana, Sasa kule ndani kwenye uke usiingize sabuni ndugu yangu, kwa sababu kule ndani kuna vimelea vinaitwa normoflora, wale ni walinzi. Ukiingiza sabuni unawaharibia mazingira yao, kwa hiyo tayari unajiweka kwenye hatari ya kupata PID. Kwa hiyo tunasema kule ndani jisafishe na maji safi tu, sabuni ni huku nje kwenye mashavu na huku nje. Kule ndani usiweke sabuni ndugu yangu. Kwa hiyo zingatia usafi kwa staili kama hiyo. Utanitafuta kwa namba za 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5 kwa ushauri au matibabu wa tatizo hili, au kama una matatizo mengine pia tunatibu ndugu yangu. Karibu sana Dr. Abubakari.